Kawe aje ima mapema, ndimi njia, kweli, ndimi uzima. Atakaye na aje, ni atakaye, ni atakaye, kwani hata bara na tanga, ni Baba mpenzi alinganaye, atakaye na aje, atakaye aje, ndiyo ahadi, atakaye hiyo haitarudi, ni atakaye lake ni la ahadi, atakaye na aje, ni atakaye, ni atakaye, kwani hata bara na Tanga, ni Baba mpenzi alinganaye, atakaye na aje. Tuanze ibada hii kwa maombi katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mwenyezi Mungu Baba yetu uliye mfalme wa wafalme, Mungu muumba wa mbingu hata nchi, lakini wewe uliyeumba vile vyote vilivyoko ulimwenguni vinavyoonekana hata vile visivyoonekana. Lakini Mungu wewe ambaye kwa upendo wako na mapenzi yako yaliyo ya ajabu ulimuumba mwanadamu na ukamjua kabla ya kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu. Lakini kwa sababu tu ulikwisha kumuumba na ni kwa mfanano wako, tazama ulimpa kuvitawala vyote na kuvitiisha vilivyopo hapa ulimwenguni. Hakika huu ni upendo wa ajabu. Lakini Baba, wewe ambaye umeketi juu ya mataifa, ulimwengu mzima, mataifa yote tunakuabudu na kukusujudu, maana wewe ndiye ustahilie hayo. Tazama bado kwa kuwa uliendelea kuupenda ulimwengu huo, hata ulimtoa mwanao wa pekee ambaye ni Yesu Kristo, na kwa kila amwaminie apate kuokolewa kupitia yeye. Ni siku nyingine tena ambapo Baba unajitwalia utukufu. Ni saa nyingine tena ambapo umetuita ndani ya nyumba yako. Tumekipokea kibali machoni petu, maana si kwamba sisi tulikuwa ni wenye kustahili sana, si kwamba sisi ulituona ya kwamba ni wa umuhimu kuliko wale wengine wote ambao inawezekana hawakupata nafasi hii, bali Baba ni kwa neema tu ya kwamba wewe mwenyewe umetupendelea, umetustahilisha na umetufanya tuweze kuja hapa ndani ya nyumba yako ili tupate kusikia ni nini hasa unapenda kutuambia asubuhi ya leo. Lakini Baba, tazama tukiwa tunakuja ndani ya nyumba yako, tunakuja hapa tukiwa tumejawa na mioyo yenye shukrani, mioyo yenye sifa, mioyo yenye kukutukuza kwa maana yako yaliyo mengi ambayo umeyatenda katika maisha yetu. Lakini zaidi ya hayo yote ni pale tu ambapo umeendelea kutubakisha tukiwa wazima, tukiwa tuna nguvu, lakini tukiwa tuna afya tele, lakini tukiwa bado tumeendelea kujinyenyekeza chini ya mkono wako ulio hodari, tukiendelea kulisikia neno la Kristo kupitia madhabahu ya neema, lakini kupitia vyombo vyako vya mibaraka ambao Baba kupitia kwao umekuwa ukituongoza. Lakini Baba, asubuhi ya leo tunaendelea kuwaombea kuanzia mpendwa mtume wetu mkuu, mtume wetu wa wilaya, lakini yuko mtume wetu kiongozi, mtume wetu wa eneo, lakini wako maaskofu ambao wanashirikiana na wao. Hatuchoki kuwaombea makasisi wa wilaya, makasisi wa makusanyiko, lakini wako makuhani, wako mashemasi, lakini zaidi ya yote wako wapendwa kaka na dada katika Kristo ambao tunaendelea kushikamana kwa pamoja. Asubuhi ya leo tunaposimama hapa, Unajua kwamba tumekuja kwa ajili ya kusikia kile ambacho kinatoka kwako. Basi Baba, kwa kuwa tupo hapa na ni ndani ya nyumba yako kwenye hekalu lako takatifu, tunaendelea kuwaombea wale wote wenye mahitaji mbalimbali. Wako walio wagonjwa hawajiwezi, wengine wamelazwa mahospitalini, wengine wako majumbani. Lakini Baba, wako wapendwa katika Kristo ambao wanapitia nyakati tofauti. Wengine wanapitia nyakati za kupoteza wapendwa wao, wapo katika misiba, wanalia, wanaomboleza, wamevunjika mioyo. Lakini Baba, tunajua tunapokuomba asubuhi ya leo utakwenda kurejeleza tumaini katika mioyo yao. Utaenda kuendelea kuwafahamisha ya kwamba liko tumaini katika ile ahadi ya Kristo ambayo yeye mwenyewe aliahidia kwamba atakuja hapa ulimwenguni na kutukomboa, na yale yote ambayo tunaona kama mateso na machukizo hayatakuwepo tena. Lakini pia Baba, tunaendelea kuomba kwa ajili ya wapendwa kaka na dada katika Kristo walioko mbali na karibu, aidha wengine wako njiani wanakuja ndani ya nyumba yako. Basi Baba, waongoze vyema waweze kufika hapa tupate kulisikia neno lako sawa sawa na wewe vile ambavyo utalifunua. Basi Baba, kwa kuwa unajua fika tunapokuja ndani ya nyumba yako huwa tunayo shauku ya kuomba yaliyo mengi, lakini zaidi katika kipindi hiki tunaendelea kuomba kwa ajili ya taifa letu la Tanzania, lakini ulimwengu mzima, tukiomba uendelee kutunusuru na kutuepusha juu ya gonjwa hili la hatari ambalo limeendelea kutikisa ulimwengu, lakini limeendelea kuwa tishio hata kwa nchi yetu ya Tanzania. Tumeshuhudia taarifa zikiwepo ya kwamba viko visa vipya ambavyo vimekuwa vikiripotiwa, lakini kwa kuwa Baba tunalo tumaini, tunayo imani katika wewe, tunajua fika utaendelea kutuponya, utatukomboa na roho hiyo ya umauti ambayo Baba inajaribu kutembea ndani ya wana wako, na kwa kuwa wewe ulikwisha kutupenda na ukatujua kabla ya kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu, Baba ndiwe pekee ambaye tunajikabidhi mikononi mwako, tukijua fika tutaendelea kubaki tukiwa salama na utaweza kutufikisha katika ahadi ile ya utimilifu pale tu ambapo tutaendelea kukukimbilia wewe. Basi Baba, tupe yale yaliyo mengi unayoona yanatufaa, lakini zaidi pia yanayokupendeza. Na yote haya tunayaomba ni kupitia katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Amen. Wapendwa sana kaka na dada katika Kristo, lakini pia kama tunao wageni ambao tumejumuika nao katika ibada hii ya kwanza, nichukue nafasi hii niwakaribishe na niwaletee salamu za upendo kutoka kwa vyombo vyetu vya mibaraka, na salamu hizi ziendelee kutukumbusha umoja wetu na mshikamano tulio nao. Tutakwenda kuongozwa na neno linalotoka katika kitabu cha Waefeso sura ni ile ya 4 na ni mstari mmoja tu wa 25. Nitaweza kusoma kwa namna ile ulivyoandikwa. Basi uvueni uongo mkaseme kweli, kila mtu na jirani yake, kwa maana tu viungo, kila mmoja kiungo cha mwenzake. Kusanyiko tukae na tutasikia kwaya, waimbaji watatupa wimbo fungu moja kwa kadri ya zile nyimbo ambazo wameziandaa, tunapojiandaa kusikiliza mafundisho. Chini ya mabawa yake. Ndugu zangu wapendwa sana, kaka na dada katika Kristo, lakini pia kama tuna wageni ambao tumejumuika nao kwenye ibada hii ya kwanza, nichukue nafasi hii niendelee kumshukuru Mungu kwa ajili yenu, lakini nimshukuru Mungu pia kwa ajili yangu ambaye ameendelea kutufanya tuonekane kama tulivyo, lakini ameendelea kutupa afya tele, Ameendelea kutupa amani miongoni mwetu, mioyoni mwetu, lakini wakati mwingine kwa namna za tofauti tofauti tumekuwa tukipitia majaribu ya kila namna, lakini kwa wakati mwingine bado tumekuwa tukipitia mambo ambayo tunaona ya kwamba ni magumu katika maisha yetu, ambapo ni sehemu ya dhiki, kuuguza, kuugua, wakati mwingine kufiwa, lakini wakati mwingine kupoteza vile ambavyo tulikuwa navyo katika maisha yetu, lakini tukajiona ya kwamba bado tunayo nguvu, tukaukimbia ama tukaikimbia ile roho ya hofu ambayo mara nyingi sana inatawala katika maisha ya mwanadamu. Na maisha ya mwanadamu yalivyo, utaangalia na Mungu mwenyewe hata katika vitabu mbalimbali ambavyo vimeandika habari za manabii, wengine wasiokuwa manabii, lakini walipata kuandika ya kwamba Mungu yeye mwenyewe anapenda sana kushukuriwa. Na mara nyingi sana nimekuwa nikitumia maneno haya ya kwamba tunapokuja katika ibada takatifu, jambo lililo kubwa mno, tunakuja hapa kwa ajili ya kumsifu Mungu wetu. Tunapozungumza juu ya habari ya kumsifu Mungu wetu, wako watu wengi ambao watashangaa. Mungu wetu huyu ambaye tunatakiwa kumsifu na kumshukuru, ni kwa namna gani tuweze kumsifu na kumshukuru? Kwa sababu wengine katika ufahamu wao huwa wanadhania kwamba yale mambo ambayo wakati mwingine wanayapitia ambayo ni mabaya, ni magumu, wanaamini ya kwamba katika kipindi hicho Mungu amewaacha. Lakini mwamini ambaye amemwamini Kristo, ambaye anaufahamu kupitia neno la Kristo, lakini ambaye amekuwa akipokea mafunzo na kuyaishi, ataelewa haya ninayoyasema, ya kwamba Mungu mwenyewe anapenda sana kusifiwa, lakini Mungu mwenyewe anapenda sana tuwe ni watu wa kurudisha shukurani kwake. Mara nyingi sana Mungu tunaweza tukamuondoa katika maisha yetu tukiwa ni watu wenye kuwa na malalamiko, wenye kuwa na kushtumu kwamba ni mambo gani haya ambayo yanatokea katika maisha yetu, ni mambo gani haya ambayo yanatokea kwangu mimi mwenyewe, kwa nini yasingekuwa ya kutokea kwa watu wengine? Lakini angalia Mungu mwenyewe, ama tuzungumze tu tukiachilia habari hiyo ambayo iko hivyo ya namna ya kumshukuru Mungu mwenyewe, tukazungumza juu ya habari za Daudi. Daudi wakati anaandika Zaburi, kitabu kile cha Zaburi kipo katika namna mbalimbali, nyimbo, wengine wanasema ni tenzi za kusifu, wakati mwingine za kushukuru, wakati mwingine za kumkumbusha Mungu kile ambacho anatakiwa kutenda katika maisha yetu, lakini japo Mungu yeye mwenyewe anajua. Lakini Daudi ukisoma katika kitabu chake cha Zaburi sura ile ya 100, anaonyesha ni kwa namna gani tunatakiwa kuwa wenye kushukuru na kusifu kila mara tunapokuja nyumbani mwake. Biblia pale inasema, ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu, mshukuruni Mungu na alihimidi jina lake. Angalia, ni sehemu ya Zaburi ya Daudi anapojaribu kuonyesha ni namna gani Mungu mwenyewe anatakiwa kutukuzwa na kusifiwa kila mara tunapokuja nyumbani mwake. Jumapili ya leo inafanyika kuwa njema sana, siku ambayo ni nyingine machoni pa kila mmoja wetu, ambapo tunakuja ndani ya nyumba ya Mungu na tunapata kupokea zawadi ya neno kama ambavyo tumeweza kusikia kutoka katika kitabu cha waraka ule wa Mtume Paulo anapoliandikia kanisa lililoko kule Efeso. Lakini neno ambalo kama tulivyoweza kusikia, nitapenda nirudie kulisoma ili tuweze kupata kwa uzuri kabisa mafundisho ambayo yanaandaliwa kwa ajili yetu. Neno lilikuwa linasema, basi uvueni uongo, mkaseme kweli kila mtu na jirani yake, kwa maana kila mmoja kiungo cha mwenzake. Basi uvueni uongo mkaseme kweli kila mtu na jirani yake, kwa maana tu viungo, kila mmoja kiungo cha mwenzake. Nimejaribu kurudia rudia mstari huo wa 25 katika sura hiyo ya 4 kwenye kitabu cha Waefeso ili tupate kuusikia kwa uzuri kabisa, tujue na tupate ujumbe ule ambao upo ndani ya mstari huo. Ni mstari ambao katika lugha ya kawaida au katika ufahamu wa kawaida unaweza ukawa unasikika masikioni kwetu, lakini mstari ambao unaweza ukawa kwa kila mmoja wetu nadhani anaweza akawa anaelewa pale ambapo anausikia. Lakini Mtume Paulo anapoandika waraka huu kwa Waefeso ama kitabu hiki cha Waefeso, anajaribu kuwaonyesha juu ya ni namna gani wanatakiwa kuenenda, njia ambayo wanatakiwa kuifuata.
Ukisoma sura hii ya 4 pamoja ile ya 5 na ya 6 katika kitabu cha Efeso, ukipata nafasi hata kama upo nyumbani unaweza ukaipitia, utajaribu kuona ya kwamba ni namna gani Mtume Paulo anajaribu kulikumbusha kanisa la Efeso. Na Mtume Paulo ni miongoni mwa mitume, mara nyingi sana tumezoea kusema ya kwamba au tumesikia ikisemekana ya kwamba ni mtume ambaye aliandika nyaraka zilizo nyingi. Ni kweli kabisa. Katika Biblia Mtume Paulo amebahatika kuziandika nyaraka 13. Nyaraka zile zote 13 anapoziandika, si kwamba anaziandika kwa watu ambao anawafikishia barua zile ya kwamba hawayajui moja kwa moja yale ambayo anawaandikia. Watu hao walio katika makanisa mbalimbali, wa Korinto, wa Galatia, wa Efeso, sijui watu gani wengine anapoandika, na Timotheo anapomwandikia, sijui watu wote anaowaandikia, utaangalia anawaandikia mambo ambayo inawezekana katika fahamu zao yanafahamika, na ni mambo ambayo walikuwa wameyaishi katika mafundisho ambayo walikuwa nayo, aidha kutokea katika vitabu vile vya Torati, au wakati mwingine wakati ule wa Kristo alipokuwa akali pamoja nao, alipokuwa anafundisha watu hao walikuwa wanapata kuyasikia na kuyaelewa. Lakini angalia nyaraka hizi zinajaribu kuwakumbusha. Utaangalia katika somo hili Mtume Paulo anajaribu kuwaonyesha kanisa hili juu ya namna gani wanatakiwa kuvua uongo. Na kitu ambacho kinaandikwa ndani ya kanisa ama ndani ya Efeso sio kwamba ni kitu ambacho kilikuwa hakipo, ni kitu ambacho kilikuwa kipo ndani ya miongoni mwa wale ambao walikuwepo kule Efeso. Lakini hata hivi leo ndani ya kanisa maneno haya yanaturudia ama yanatujia, ni kitu ambacho bado kipo ndani ya kanisa. Ndani ya kanisa sasa hivi kumekuwepo na mambo mengi ambayo yanaendelea katika kanisa la Kristo. Nitaanza kuzungumzia tu kwa uchache walioko kwanza kule ambao wanajidhania kwamba wako ndani ya kanisa la Kristo, lakini kumbe ni nje ya kanisa la Kristo. Sasa hivi tutasikia ya kwamba yamekuwepo mafundisho mengi, mafundisho wakati mwingine ambayo yamekuwa ni ya kushangaza ulimwengu, hata kutushangaza sisi wenyewe. Lakini wakati mwingine kumekuwepo na mafundisho ambayo ya wale wanaoyatoa wanawaaminisha wale ambao wanasikia kwamba ni mafundisho ambayo ni halisia ya Ukristo. Lakini ni kama vile ambavyo ilitabiriwa kwamba wakati wa mwisho kutakuwepo na makristo wengi walio wa uongo. Lakini angalia leo hii tunakumbushwa juu ya habari ya kuvua uongo ambavyo kama Kristo yeye mwenyewe alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni mkweli. Kristo alipokuja hapo ulimwenguni kwa sababu tu alikuwa amekwisha kuletwa na ni kwa sababu Kristo yeye mwenyewe alipata kusimama katika kweli. Akafundisha neno na watu wakalisikia, na kupitia lile neno ambalo lilikuwa limebeba kweli watu walipata kukombolewa. Lakini Mtume Paulo anataka kuonyesha ni kwa namna gani njia iliyo ya kweli, mtu ambapo atajaribu kufuata njia iliyo ya kweli huko ukombozi, atakuwa ameepuka ile dhambi ambayo ni dhambi ya uongo. Katika Biblia mara nyingi sana Musa wakati ule alipokuwa akipokea zile amri za Mungu, wakati anazipokea, wale waliokuwa wanazipokea alipokuwa akiwapa, inawezekana walikuwa wanazipokea, inawezekana waliona ya kwamba ni kitu ambacho kilikuwa ni cha tofauti kabisa. Wakawa wanajiuliza, Mungu yeye mwenyewe anaondoa Torati au inakuwaje anapoziweka hizi amri? Au anapoziweka hizi amri anaweka mahusiano gani kati yetu na sisi yeye mwenyewe? Lakini angalia katika kuziandika zile amri, wako ambao walizichambua zile amri wakaonyesha kwamba kuna amri ambazo ni kubwa, kuna amri ambazo ni ndogo, lakini kuna amri nyingine ambazo ukizivunja utapata adhabu ambayo ni tofauti na amri nyingine. Lakini wapendwa, kaka katika Kristo, sisi wenyewe tumetakiwa kufahamu amri zote ambazo Mungu mwenyewe ameziweka ni sawasawa tu, na adhabu yake ama mshahara wake anazungumza ya kwamba ni mmoja. Mtume Paulo pia anapoandikia Warumi katika kitabu kile cha Warumi sura ya 6 mstari wa 23, analijenga kanisa lile kwa kuliambia kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Lakini angalia hata kusema uongo, kubaki na uongo tusipokuwa ni wenye kuvua uongo. Angalia anatuambia kwamba ni sehemu ya sisi ya kuiendea mauti. Leo hii utaangalia tunapojifunza sasa katika Biblia, yako mambo mengi ambayo yanatuonyesha ni kwa namna gani tunatakiwa kuwa wasahihi na wakweli katika maisha yetu, sawasawa na vile ambavyo neno la Mungu, neno la Kristo lilipata kufundishwa. Katika Biblia tunaona ya kwamba kiko kipindi fulani wakati ambapo mitume walikuwa wakianza kufanya kazi katika kitabu cha Matendo ya Mitume, baada tu ya kupokea msaada wa Roho Mtakatifu. Walipokuwa wamepokea msaada wa Roho Mtakatifu, tunaangalia walikwenda, hawakubaki pale walikokuwa wamempokea Roho Mtakatifu, walianza kufundisha neno la Kristo.
Lakini wakati wakifundisha neno la Kristo, wako watu ambao waliwapokea. Lakini katika kuwapokea wako watu ambao walikubaliana na kile ambacho walikuwa wakifundisha. Lakini Biblia inatuambia kwamba wako watu ambao walikikataa moja kwa moja kile ambacho kilikuwa kinafundisha, kwa sababu tu waliwaona na kuwachukulia vile ambavyo walikuwa wanawachukulia kwamba walikuwa ni watu wa kawaida tu, walikuwa ni watu ambao hawakustahili kufundisha, walikuwa ni watu wakati mwingine ambao walionekana ya kwamba ni wenye dhambi mbele na machoni pa watu. Lakini wapendwa sana kaka katika Kristo, tunaangalia ilikuwa kisa kimoja wakati mitume wakifundisha. Biblia inatuambia kwamba katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume, sasa sura ile ya 4 inajaribu kuonyesha wakati mitume hawa wakifundisha kwa namna gani waliweza kukataliwa. Yohana yeye mwenyewe na Petro wakati mwingine waliweza kukamatwa, wakapelekwa mbele ya mabaraza, wakatakiwa kuhojiwa na kujibu kile ambacho walikuwa wanafundisha, walikuwa wanakipata wapi. Lakini angalia, Petro na Yohana walipata kusimama katika kweli, wakawaambia wale wazee wa mabaraza ni kwa namna gani na ni nguvu ile ambayo walikuwa nayo ipi, walikuwa wanaipata wapi ili kuweza kulifundisha kusanyiko. Lakini wako ambao katika Biblia bado inajaribu kutuonyesha kwa namna gani waliweza kuwa hawakuweza kutenda vile ambavyo ilistahili kuwa katika njia ya unyoofu. Huko mfano mmoja tu, kama tunavyojua madhara ambayo yaliweza kupatikana katika kusema uongo, katika habari ya Anania pamoja na Safira yaliyoweza kuyapata. Angalia, haya yalikuwa ni matunda tu ya kwenda kinyume na yale ambayo yalikuwa yanatakiwa kufuatwa kama mwana wa Mungu ama kufuatwa kama Wakristo wa wakati ule. Wapendwa sana kaka katika Kristo, sisi wenyewe ambao tuko ndani ya kanisa, ambao tunafuata hivi leo juu ya mafundisho ya kimitume, tumetakiwa kuwa ni wenye kufuata ule ukweli na kuvua uongo. Bwana atubariki na atubariki neno lake. Amen. Amen. Tuna waimbaji katika ibada hii, nitaomba niwakaribishe watupe wimbo fungu moja, lakini wakati wanatupa fungu, basi nitamkaribisha kuhani wangu hapa afike hapa kwa ajili ya kutuhudumia.
Asante sana waimbaji, barikiwe sana kwa wimbo mzuri ambao bado pia tunamuomba Mwenyezi Mungu aweze kutuongoza. Wapendwa kaka na dada katika Kristo, ninayo furaha kubwa na nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameona ni vema, ambaye ametupatia upendo mkubwa ili tuweze kukutanika hapa mbele ya madhabahu ya neema ambayo iko hai. Wapendwa, siku ya leo wapendwa, kama mtumishi aliyetangulia ameweza kufafanua kwa mapana sana kuhusu neno la leo ambalo mtume mkuu ameona ni vema liweze kutufikia, ambalo linatuambia sisi sasa tunatakiwa kuwa wakweli. Wapendwa, tunapoangalia somo hili la leo, ni somo ambalo tunaangalia Mtume Paulo akiwaandikia Waefeso, akiwaandikia kama watu ambao walikuwa wakiamini, ambao walikuwa tayari kama ni watu ambao wanaojenga mwili wa Kristo, au tuseme ni kanisa kwa ujumla, kwamba wanatakiwa kubadilika kutokana na mienendo yao ambayo ilikuwepo. Kwa sababu wapendwa, tukiangalia kama sisi hapa wana ambao tayari tumeujenga mwili wa Kristo, Kuna matokeo ambayo yalitokea mpaka sasa tuko hapa, tumeujenga mwili wa Kristo. Yote na yote hiyo imetokana ni kwa sababu sisi tumeweza kuamini na tumeweza kubatizwa, ambayo hiyo inatokana na kanuni yetu ya imani, kanuni ya 6, ambayo tunaamini kwamba katika ubatizo mtakatifu tunazaliwa upya kuwa wana kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Hivyo wapendwa, baada ya kuwa sasa tumekuwa wana, sasa tunaujenga mwili wa Kristo. Lakini katika kujenga mwili wa Kristo kuna mambo ambayo inatakiwa tuweze kuyaangalia na kubadilika, ambayo kwa leo tunaangalia kwamba ni lazima tuweze kubadilika na kuweza kuendana na kweli. Maana kweli yeye Kristo ndiye kweli. Hivyo Kristo kama ni kweli, kwa sababu sasa sisi tayari tumekuwa mwili wa Kristo, lazima tuweze kuwa wa kweli. Tunapokwenda kuwa wa kweli, kuna mambo mbalimbali ambayo tunatakiwa kuiangalia. Katika kweli kuna mambo mbalimbali. Mtumishi ameweza kufafanua kwa mapana, ila mimi ningependa kuzungumzia kuhusu kwamba sisi kama mwili wa Kristo ni lazima tuwe wa kweli katika imani. Ninachokifurahia ni kwamba Injili ya kimitume tumekuwa tukipewa mafundisho ambayo ni ya ukweli, kwa sababu hatukuweza kudanganywa. Kila mmoja hapa wakati kabla hajaamini kuingia katika kanisa hili aliambiwa ukweli. Hakuna aliyeambiwa kwamba unapoingia katika Injili ya kimitume utapewa msaada, utapewa kitu fulani, utapewa chochote ili uweze tu kuwa mfuasi wa imani hii. Hapana. Kila mmoja aliambiwa ukweli kwamba kweli ni hii, ni hii, ni hii. Misingi ya kimitume ni hii, ni hii. Hakuna naamini ambaye aliweza kupata imani hii kwa sababu tu atapewa zawadi, atapewa misaada yoyote. Hapana. Ndiyo maana watumishi wengi wa kimitume wamekuwa wakifundisha kwamba unapofuata imani hii hamna chochote utakachokipata. Yote na yote hayo wanasimamia kweli, kwa sababu kama wangedanganya, maana yake ungeingia katika imani hii ungekuja kukuta hamna chochote. Hivyo wapendwa, kwa nini ninasema haya? Ni kwa sababu tu tunataka kusema ukweli kwamba katika masuala ya imani ni lazima tujikane nafsi zetu. Tunapojikana nafsi zetu, tujue kwamba tunapofuata imani, tunapoifuata imani hii, lazima katika kuamini kutakuwa na mambo mbalimbali, kutakuwa na kusuasua. Kuna wakati tutahisi kwamba tunaenda kuishiwa, tunahisi umaskini unatufuata kwa sababu tu tunapoteza muda mwingi katika kumfuata Kristo. Ndio maana hata Kristo wakati anawatafuta wanafunzi wake aliwaambia ukweli, hamna mtakachokwenda kukipata. Aliwaambia kabisa, mjikane nafsi yenu muweze kunifuata. Ndio maana anapoenda pale baharini anawakuta baadhi ya wanafunzi wakati akiwatafuta, anawaambia waache kufanya ile kazi, wamfuate yeye. Lakini akuambia kwamba wanapomfuata basi watapata chochote au watapata kulipa, bali tu aliwaambia watakuwa na nafasi katika uzima wa milele. Hivyo na sisi pia kama Waefeso wa leo au waumini wa leo, ni lazima tujue kwamba tunapofuata imani hii ya kimitume hamna kingine chochote, bali tu tuelewe kwamba ni kujiandalia nafasi katika ule uzima wa milele, ni kuweka akiba katika kuurithi ufalme wa Mungu. Lakini pia wapendwa, katika kushuhudia pia lazima tuweze kuwa wakweli, kuwashuhudia jirani zetu, kusema ukweli, kuwashuhudia ukweli kama ukweli ulivyo, kwa sababu katika kusema ukweli pia kutakuwa na matokeo mbalimbali, kama ule mfano walioutolea hapa mtumishi kuhusiana na wanafunzi wa Kristo akina Petro. Waliweza kusema ukweli, walishuhudia ukweli mpaka wale watu wakubwa wa baraza, viongozi wa baraza waliwachukia. Hii yote ni kwa sababu walikuwa wakisema ukweli, wakimshuhudia Kristo, wakishuhudia imani ya kweli, wakishuhudia kanisa la kweli. Hivyo wapendwa, naombeni tujitahidi sana kushuhudia ukweli, japokuwa ukweli unauma na ukweli unakuwa na matokeo hasi mara nyingi, kwa sababu ni mambo ambayo yanagusa katika nafsi za watu, ni mambo ambayo yanawagusa kabisa, kutokana kwamba unachokisema ni kitu ambacho kipo, lakini walio wengi wanadamu wa leo hatupendi kusikia ukweli. Hivyo wapendwa, tuelewe kwamba ukweli ni muhimu sana, kwa sababu Tofauti na ukweli, hivi leo katika dunia hii kuna mafundisho mbalimbali. Tunapokataa ukweli, maana yake kinyume cha ukweli ni uongo, na tunaposema uongo tunaenda kwenye uovu. Ukienda kuangalia kwa dunia hii ya leo, mafundisho mbalimbali yapo, mafundisho mengi yanaendelea katika ulimwengu huu ambayo mengine yanakuwa ni ya kuweza kupotosha au kugeuza ukweli kuwa uongo. Kwa sababu tunapoenda kusikia, kwa sababu mafundisho mbalimbali yanakuwa yanatolewa, mengine yamekuwa yanageuza kwamba yanaweka mambo mbalimbali, wanafundisha kwamba usifanye hiki, usifanye hiki, usifate hivi. Yote na yote wapendwa, ni kwa ajili ya kupotosha wale ambao wamekwisha kusikia hii kweli. Hivyo wapendwa, tuendelee kujisimamia na tuendelee kuhakikisha kwamba tunasimamia kweli, kwa sababu tayari sisi tumebatizwa na tumezaliwa kuwa wana, na sisi ni viungo katika mwili wa Kristo ambaye Kristo mwenyewe ndiye kweli. Hivyo wapendwa, naombeni tukiyashika haya, Bwana tubariki leo na sasa na hata milele. Amen.
Amen. Katika ibada hii tumebahatika, tunaye pia shemasi wetu. Nitaomba naye afike hapa walau kwa dakika moja, naye apate kutuhudumia.
Wapendwa ndugu zangu, kaka na dada katika Kristo, na mimi nichukue nafasi hii kuwakaribisha kwenye ibada hii takatifu. Lakini vile vile ni kwa namna gani tunapokuja kwenye ibada tunapata kuwa karibu na Mungu, lakini tunapokuja kwenye ibada tunapata kuonywa na kuelekezwa na kufundishwa. Hivyo basi wapendwa, mimi na wewe leo hii tumeweza kupata nafasi hii kuja nyumbani mwa Bwana. Tunao uhakika kwamba Mungu yupo pamoja nasi kama anavyozungumza katika kitabu cha Mithali ile sura ya 8 mstari ni wa 17, anasema, na wapenda wale wote wanipendao, lakini na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Ni kwa namna gani tukimtafuta Mungu kwa bidii tutaweza kumuona? Lakini wapendwa kaka na dada katika Kristo, siku ya leo ni siku ambayo tunaona ni kwa namna gani somo letu la leo limekuja kutuonya na kutufundisha kwamba sisi tu mwili wa Kristo. Lakini kuwa mwili mmoja ni kwa namna gani unaweza ukajiuliza kwamba je, mimi ni mwili mmoja na Kristo au mimi ni mwili mmoja katika kanisa? Lakini leo hii tunapaswa kujifunza kitu kimoja. Leo hii mimi ni wewe na wewe ni mimi. Kama tunavyoweza kujua kwamba kanisa jipya la kimitume huwa kwamba ni watumishi kwa waumini. Hivyo basi tunapaswa kutambua kwamba ukiona wewe ni muumini ujaja kanisani, basi umemkosea mtumishi. Lakini mtumishi asipokuja kanisani, basi ujue ameukosea wewe muumini. Na ndo maana kwamba mimi na wewe tu mwili mmoja. Na ndo maana ukiangalia ni kwa namna gani tunaweza tukajifananisha, kwa mfano kama mwili tulivyo. Ina maana huwa kichwa kina macho, kichwa kina masikio, kichwa kina mdomo na vingine na vingine, ambavyo kwamba jicho likikosa unaona kwamba ni kitu ambacho hakijakamilika. Na ndo maana sisi ni mwili. Na ndo maana anasema kwamba kila mmoja anayo karama yake. Na hiyo karama huwa, hizo karama zote huwa ni za kushirikiana. Kwa sababu mimi karama niliyo nayo sio wewe ulio nayo. Karama mimi niliyo nayo sio kuhani aliyo nayo. Ina maana kila mtu ana karama yake. Lakini hizo karama huwa zinalenga kufanya kitu kimoja. Na hicho kitu kimoja, ina maana karama moja ikikosa, ujue sasa karama nyingine na yenyewe bado haijakamilika. Hivyo basi wapendwa, tunapaswa kutambua kwamba hizi karama zetu tunapaswa kuzitumia kama somo letu la leo linavyozungumza na lilivyotuonyesha kwamba ni kwa namna gani tunapaswa kutambua. Hii 25 anaposema, basi uvueni uongo mkaseme kweli kila mtu na jirani yake, kwa maana tu viungo kila mmoja kiungo cha mwenzake. Kumbe sasa tunatambua kwamba mimi ni kiungo chako na wewe ni kiungo changu. Na ndio maana tunapaswa kuenenda katika kweli. Tunapaswa kutambua kwamba sisi tunapaswa kuwa kitu kimoja. Kama ile anapozungumza kwamba ni kwa namna gani mimi ni kiungo cha mwenzangu, lakini hivyo hivyo tunapaswa kutambua kwamba tunapaswa kuenenda katika kweli. Kama mtumishi alivyozungumza kwamba ni kwa namna gani mimi na wewe Tunapaswa kujitambua kwamba hili kanisa jipya la kimitume ni kanisa la kweli. Na ndio maana mimi huwa najiuliza pale Yesu aliweza kuwauliza wale wanafunzi wake, akawauliza kwamba na nyinyi mnataka kuondoka kama wale walivyoondoka? Lakini tunaona Mtume Petro anamjibu, anamuuliza tuondoke tutoke kwako twende kwa nani? Na ndio maana na mimi ninaweza nikajiuliza, nikiama kwenye kanisa jipya la kimitume naweza nikaenda wapi? Ni swali langu mimi na wewe tunapaswa kujiuliza kwamba je, tukitoka kwenye kanisa jipya la kimitume ni kanisa gani ambalo linaweza likatuongoza katika kweli? Ni lipi? Na ndio maana kanisa jipya la kimitume mimi huwa ninalipenda na ninalifurahia kwa sababu huwa linasema kweli. Na ndio maana kanisa jipya la kimitume sisi tunadili na roho. Unaangalia, tunaweza tukajifananisha kwamba sisi ni jengo. Ina maana ni kitu ambacho sisi tumo ndani. Kwa mfano, kuna pesa labda ipo ndani ya nyumba, ni mwizi labda ameiona, lakini ile mwizi akija kuvunja nyumba, haji kuvunja kwamba labda anaitaka lile jengo, anakuwa anahitaji kile kitu kilichoko ndani. Na ndio maana sisi tunadili na roho, kwamba sisi ikitokea kwamba leo hii kanisa jipya la kimitume huwa linatufundisha na kutuelekeza kwamba sisi tunadili na roho. Na ndio maana leo hii mimi na wewe tunapaswa kujiuliza na kutambua kwamba kanisa jipya la kimitume ni kanisa la kweli. Hivyo basi wapendwa, mimi na wewe tunapaswa kushirikiana kama somo letu la leo lilivyotuelekeza na kutufanya tuwe wa kweli. Tukiyashika hayo, Bwana atatubariki na atalibariki neno lake. Amen.
Ndugu zangu wapendwa sana, kaka na dada katika Kristo, tumeweza kusikia vizuri sana mafundisho ambayo yametolewa na viongozi wenzangu hapa. Kuhani alipokuwa hapa aliweza kufundisha vyema kabisa, lakini shemasi alipokuwa hapa, lakini nimefarijika sana alipokuwa anazungumza kuhani mwenzangu hapa juu ya habari ya namna gani mtu ambaye kwa kuilinda imani anatakiwa kuwa mkweli. Unajua, katika maisha ya Ukristo ukweli mara zote umeonekana kuwa ni jambo ambalo ni gumu sana kulisema, na kiukweli ni jambo ambalo huwa si rahisi kuweza kutolewa. Na mara nyingi sana wakati katika utangulizi wangu wa ibada, kama mmeweza kusikia vizuri sana, nimeweza kusema ya kwamba katika nyakati tulizo nazo watu wengi wanajaribu kufundisha, lakini mafundisho ukifuatilia yale mafundisho yalivyo hayana kweli ndani yake, kwa sababu wanaonelea kwamba wakisema ile kweli ambayo inapatikana katika Kristo hawatakuwa kama vile mafanikio yao au makusudio yao hataweza kutimilika. Ukweli una gharama zake. Na ndiyo maana Yohana anapoandika katika kitabu chake kile cha Injili, Yohana 8 ya 32, mstari wa 32, mstari mmoja tu, anasema mtu anapokuwa ameifahamu ile kweli, anasema kweli inapata kumweka kuwa huru. Leo hii watu tulio wengi tumekosa kuwa na uhuru ndani ya nafsi zetu, ndani ya maisha yetu, kwa sababu tu tumekosa kuifahamu kweli, ama tumekosa kuisema ile kweli ambayo ni mambo wakati mwingine ambayo yanatusumbua katika maisha yetu tulio nayo. Alipokuwa hapa Shemasi hasa alijaribu kufundisha na kuonyesha ni kwa namna gani juu ya kanisa la kimitume ama injili ambayo ilianzishwa na Kristo yeye mwenyewe na akaiweka kwa mitume kwa namna gani ilivyo. Katika injili ya kimitume utaangalia hatuna kufundisha kitu ambacho ni cha tofauti kabisa na maandiko yalivyo. Tunajitahidi na kuhakikisha tunanyooka katika kweli ya neno lenyewe. Na mara nyingi sana hii ndiyo injili ambayo Kristo ama Mtume Paulo yeye mwenyewe anasema ya kwamba ni injili ambayo tunatakiwa kuipokea, injili isiyogoshiwa. Na ndiyo maana wakati mwingine tunapozungumza juu ya habari ya gharama za kuzungumza ukweli, nimeweza kutoa mfano wa wale mitume Paulo pamoja Petro pamoja na Yohana walipokuwa wamekamatwa mbele ya baraza. Angalia walipokuwa wakiojiwa, walikuwa katika kuhojiwa kule, yani sawa tu na mtu ambaye anazungumza na wewe lakini anajua ama hajui ya kwamba una hatia, lakini tayari ametengeneza kitu ambacho walikuwa wametengeneza kitu ambacho ni hukumu. Kwa sababu unaposoma katika sura ile ya 4 ukianzia mstari wa kwanza mpaka 22, unaangalia wale mitume walikuwa wanatakiwa kukubaliana na wale wakuu ama wale wazee wa mabaraza ya kwamba kitu ambacho walikuwa wanakifanya ni tofauti kabisa na hakikustahili. Lakini unaposoma ukiendelea mbele zaidi, wale mitume waliweza kukubaliana na wao kwamba Vile ambavyo mnataka ninyi ndivyo basi iwe, lakini sisi tunaamini katika kweli ya Mungu kwamba hili jambo ni Kristo yeye mwenyewe aliliweka katikati yetu na tupate kuwafundisha mataifa. Injili ya Kristo leo hii imekuwa ni yenye kudhihakiwa, lakini ni kwa sababu gani? Kwa sababu tu inayo kweli ambayo inawaweka watu kuwa huru ndani mwao. Na ndio maana Kristo analisisitiza kanisa kwamba kwa kila mmoja, Kristo anajaribu kuwa mkweli kwamba kwa kila mmoja ambaye anataka kumfuata ni lazima awe ni mwenye kujikana nafsi yake, ajitwike msalaba wake kwa kila siku na kumfuata yeye mwenyewe. Bwana wabariki na alibariki neno lake. Amen. Amen. Tunakwenda kujiandaa kwa ajili ya sala ya toba. Tutaimba wimbo ambao umeandaliwa, wimbo wa 20, fungu lile la kwanza, Yesu kwa imani, na baada ya hapo kusanyiko tutasimama. Na kutumaini peke yako nisifie sasa na kunitakasa ni wako kabisa tangu leo. Wapendwa katika Kristo, tusimame na tutaomba sala ile ya Kristo kwa namna ile alivyotufundisha. Kwa pamoja tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama uko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi wasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Kwa mamlaka ya mtume wangu aliyenituma, nawaletea habari njema katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Dhambi zenu zimesamehewa na amani aliyefufuka iwe nanyi nyote. Amen. Amen. Mwenyezi Mungu Baba yetu uliye mkuu, mfalme wa wafalme, tunayo mioyo ambayo imejawa na shukrani asubuhi ya leo, tukikushukuru kwa namna ambavyo umeweza kutuongoza vyema kuja ndani ya nyumba yako. Tazama tulipokuwa hapa, tumeweza kulipokea neno lako ambalo umetupa na kutufunulia sawa sawa na wewe vile ambavyo ulipenda. Lakini tunakushukuru kwa karama hii, tunakushukuru kwa nafasi hii, kwa maana ya kwamba katika maisha yetu hakika hii ni zawadi ambayo wewe mwenyewe umeendelea kuitoa. Kupitia neno lako tunapata kujifunza, lakini kupitia neno lako tunapata kuendelea kuwa huru, kwa maana iko kweli ndani ya neno hilo, kama neno letu la leo ambavyo lilitutaka kuvua uongo na kuvikwa ama kujivika vazi jipya ambalo linakuwa kweli katika kuilinda imani ya Kristo. Lakini Baba Mtakatifu, kupitia ibada hii tumeweza kupokea msamaha wa dhambi, na sasa tunajiandaa kwa ajili ya kuisogelea meza yako kwa ajili ya kusherehekea ushirika mtakatifu. Basi Baba, kupitia kwayo tunajua kwamba ni dhabihu ambayo Kristo aliitoa, na tunaposherehekea mwili na damu yake tunajua ya kwamba tunajiandaa kwa ajili ya kumpokea yeye ambaye aliandaa ishara hii ya ukumbusho. Basi haya yote tunaomba yaendelee kutimika katika maisha yetu, japo tunapita katika maisha ambayo tunaweza tukajiona ya kwamba hatu wenye kustahili, lakini Baba, wewe mwenyewe ndiye unayetustahilisha. Tupe yale yote ambayo unaona natufaa, lakini yale yote ambayo unaona nakupendeza, na yote haya tunayaomba ni kupitia katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Amen. Na sasa tutasherekea ushirika mtakatifu. Na sasa meza ya Bwana imeandaliwa, tuombe. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ninatakasa mkate na divai kwa ajili ya ushirika mtakatifu, nikiwaletea dhabihu ya kipekee na ya milele ya Yesu Kristo. Kwa maana Bwana aliutoa mkate na divai akashukuru akisema, huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu, hii ndiyo damu yangu ya agano jipya iliyomwagika kwa ajili ya dhambi za wengi. Kuleni na kunyweni, fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Maana kila mnapoula mkate huu na kunywa divai hii, Mnatangaza kifo cha Bwana mpaka ajapo. Amen. Mwili na damu ya Yesu unatolewa kwa ajili yako. Amen. Mwili na damu ya Yesu unatolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu unatolewa kwa ajili yako. Kusanyiko tukae. Na sasa Bwana anawaalika kwa ajili ya ushirika mtakatifu. Kila mtu ambaye amebatizwa na anayekubali Yesu Kristo kama Bwana kwa kifo chake, kufufuka kwake pamoja na kurudi kwake, anaalikwa kwa ajili ya ushirika mtakatifu. Wakati tunaisherehekea meza ya Bwana, kama kuna akina mama wale wenye watoto wadogo, tafadhali mtakuja nao mbele kwa ajili ya watumishi ambao watakuwa wakishirikisha, waweze kuwashirikisha ninyi, lakini kwa niaba yao pia. Basi tutakapokuwa tukishiriki, tutakuwa tukiimba wimbo wa 59 kwenye vitabu vyetu vya nyimbo. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako.
Awaita wengi wamepata, nanyi awavuta. Njooni, njooni.
Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Njoo. Tumefika mwisho wa ibada hii, kwa pamoja tusimame na tushukuru Mwenyezi Mungu Baba yetu, Mungu wa utatu, ambaye umeliweka kila lenye mwanzo likawe na mwisho. Wewe Mungu umetupa majira haya na wakati huu ambapo tulikuwa na wakati mwema na mzuri kabisa machoni petu, kwa maana tulikuwa na mwanzo mzuri wa ibada na sasa tunafika mwisho wa ibada hii. Lakini unajua fika tunapofika mwisho wa ibada hii, tunayo shauku kubwa ya wewe kuendelea kubaki katika maisha yetu, ya wewe mwenyewe kama ulivyojifunua kupitia neno la leo, uendelee kuonekana katika maisha ambayo wewe mwenyewe umependezwa nayo tuweze kuendelea kuyaishi. Lakini tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo ambapo kwa kila mmoja wetu umeweza kumuongoza kutoka mbali na karibu kufika ndani ya nyumba yako kupata kulisikia neno lako. Lakini tazama, tulipokuja hapa tumekuletea sadaka zetu, tumekuletea dhabihu zetu, lakini tumeweza kuzileta na kuzitimiliza zile nadhiri ambazo inawezekana kwa wakati mwingine tulikuwekea. Basi kila mmoja ambaye ameweza kutolea sadaka ya namna hiyo, basi uweze kumbariki. Lakini Baba, endelea kuzisikia haja za mioyo yetu.
Na kupitia sadaka hizo tuweze kuzipokea baraka zile ambazo wewe mwenyewe uliziahidia, ya kwamba kila tutakapokutolea sadaka ambazo ni za kweli na haki, basi wewe mwenyewe utapata kutubariki, lakini pamoja na kuzibariki kazi za mikono yetu, kazi za mashambani mwetu, lakini kazi zote zile ambazo tunazifanya wewe mwenyewe ambazo unajua ya kuwa ni halali. Lakini pia Baba, tunapofika mwisho wa ibada hii, tunaendelea kuomba kwa ajili ya wana wako ambao hawakuweza kufika hapa. Aidha wamesongwa na magonjwa, aidha wamesongwa na shughuli mbalimbali za kidunia. Lakini Baba, wote katika wote tunaweka mikononi mwako. Endelea kuwaimarisha, uwalinde, lakini simama nao hata siku nyingine waisikiapo sauti yako waje nyumbani mwako, kwa maana wewe ni Bwana uliye mchungaji wetu. Lakini Baba, pia tunapofika mwisho wa ibada hii, tunaendelea kuliombea taifa letu la Tanzania, tukiombea viongozi wanaotutawala kuanzia mpendwa rais, lakini wale wote wenye mamlaka chini yake. Lakini tukiendelea kuomba uendelee kuliponya taifa letu na gonjwa hili ambalo limeonekana kuwa ni hatari. Watu walio wengi wameendelea kuishi kwa hofu, lakini tumeendelea kuzichukua tahadhari. Lakini pamoja na hayo yote, tunajua kubwa iliyo kuliko yote ni pale tu tunapokutanguliza wewe, tunapokuamini wewe na tukakutumaini wewe, kuiondoa ile hofu ambayo shetani mwenyewe anajaribu kuipandikiza katika mioyo yetu. Lakini pia Baba, unajua tunapofika mwisho wa ibada hii, wako wapendwa kaka na dada katika Kristo ambao wanajiandaa kurudi majumbani. Waongoze vyema na uwalinde. Lakini pia ziko ibada nyingine ambazo zitaendelea baada ya hapa katika makusanyiko mbalimbali mahali na mahali. Watumishi wako watasimama katika madhabahu, lakini wako wapendwa wako ambao watakwenda katika nyumba yako kwa ajili ya kulisikia neno lako. Basi neno lako endelea kulifunua kwa wana wako sawasawa na vile wewe ambavyo utapenda. Basi Baba, unajua fika tunayo mengi ya kuomba, lakini kwa uchache wa haya tunakuomba utusikie hata kwa hayo yaliyo mengine mengi, na haya yote tunayaomba ni kupitia katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nanyi nyote. Amen. Asante kusanyiko, tukae na tukamilishe ibada hii na wimbo wa kwaya. Watatupa wimbo fungu moja, na baada ya hapo kuna mawili matatu kama matangazo tutaweza kuyasikia.
Umetuchagua na kutupenda kabla hatujazaliwa, leo tumeona jua. Umetuchagua na kutupenda, umetuchagua na kutupenda kabla hatujazaliwa, leo tumeona jua. Umetuchagua na kutupenda. Wengi wameona uzuri wa dunia, wamesahau wewe Mungu. Hatujasahau Baba, wewe umetuchagua na kutupenda. Wengi wameona uzuri wa dunia, wamesahau wewe Mungu. Hatujasahau Baba, wewe umetuchagua na kutupenda. Mungu umetuchagua na kutupenda. Mungu umetuchagua na kutupenda. Umetuchagua na kutupenda. Umetuchagua na Chagua na kutupenda. Mungu umetuchagua na kutupenda. Mungu umetuchagua na kutupenda. Mungu umetuchagua.